Naenda kufungua hii Mloto Water Supply Project kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mloto Water Supply Project was financed by Narok County Government the year 2024-2025. Ambayo sasa, this is good, eh?
Is pumping 17,000 liters per hour.
17,000.
Yes, sir. 2.5 kilometers.
Pressure.
Kutoa pressure kwanza.
Using the electricity ama nini?
No, solar, fully solar. So there is no, so you close.
So sasa maji. Sisi kama county government tumeweka pesa. Phase 1 mnaona imetucost 21 million point 8. Mmeona hizo matangi imewekwa pale. Phase 2 tumeweka 17 million point 6. Hiyo pesa yote kutoa hiyo maji kutoka chini na kuweka the proper pumps na kuweka hiyo mfereji zote mpaka isipande mpaka huko mlima imetucost karibu 39 million. Na mnaona leo mkiangalia wale watu ya hapa tuko na 4 water kiosk na maji ingine inaenda kwa hizi mashule zetu. Olormirani Girls, Olormirani Boys wamepata maji, Bishop Collins watapata maji, health center hii yetu itapata hiyo maji na the entire town. Lakini hii maji kama hamtatoa komiti ya kusimamia hii maji ikiharibika, ikiwa na shida, hii maji ni bure. Milioni karibu 40 itaenda bure. Ndiposa leo nimeambia nyinyi Pastor Seur na wenzako wale wazee wa hii town, tafadhalini leo mtakuwa na komiti na nitalete MD ya maji yangu huyu wa Narok Lemei, atakuja kuwatolea komiti ambayo kama ukienda kuchota maji kidogo hapa, sio lazima iwe bure 100%. Hata ukiambiwa ulipe kitu kidogo ulipe, kwa sababu hiyo ndio itakuwa na maintenance. Lakini shida tuko naye, kuna waizi ambaye leo wameona hiyo swala tumeweka pale, wameanza kumezea mate. Sasa nikutangazie tu, usijaribu kwenda huko. Kuna kijana tumeweka pale, anajua vile atakufanya. Ukikuja na mchale, shauri yako. Na sasa wale wengine walienda kusema wataenda ku demonstration peacefully. Hawakuenda kufanya peacefully, walienda kuiba, wakaanza kupora mashamba nini, kupora maduka. Sasa itakuwa hiyo mwaka ingine watu leo wanasikia watu 10 wamekufa kwa sababu ya kwenda kupora mali ya watu. So utarudi tena tu kwa sababu wale wamekufa. Sasa ukumbuke hao wengine ambao wamekufa. Hiyo ni haki kweli? Mimi naomba vijana wetu wa Narok County, kama gavana wenyu na kama baba wenyu, mambo hiyo ya kwenda kuandamana na unaenda kupora, ndio constitution ya Kenya inasema unaweza enda peaceful demonstration, lakini mimi nimeambiwa hakuna maandamano imefanyika Kenya ambayo ni peaceful. Wanafanya kutoka asubuhi ikiwa peaceful, ikifika saa 7 watu wanaanza kupora mali ya watu, wanaanza kutupa mawe, kutupia askari. Sasa ukitupia askari mawe na pia ni binadamu na akasirike, sasa utafanya nini? Hata askari wetu hapa Narok kuna wengine waliumia, walitupiwa mawe. Alafu bado tunasema tunataka haki yetu. Wewe hiyo haki unataka, na huyo askari umempiga, sio binadamu, sio mtoto ya mtu. Ndiposa nataka kuwaomba nyinyi wa vijana, tunajua mko na shida ya unemployment, tuko na shida zingine, lakini kwenda kwa maandamano na kwenda kuiba mali ya mtu, hiyo sio hali. Mimi nashukuru wa vijana wa hapa hamkuenda maandamano. Ndio leo hatuna mtu tunasika kwa sababu ati ameenda maandamano na amekufa. Na msitaki tena, msitaka, kwa sababu hiyo itatuumiza, na huyo mama yako na baba yako ndiye atalia wewe ukienda. Hii mambo yote mnasikia, Oh, sijui Ruto must go, oh, sijui nani must go. Ruto ataenda wapi? Mnaona kama Ruto ataenda mbali? Mimi nataka tu kuambia wale wanaambia Ruto must go, wewe ndio utaenda. Ruto haendi pahali. Yeye ni Mkenya kama Wakenya wengine. Na hii maneno watu wanasema ati ikifika utaenda nyumbani, labda wewe ndio utaenda nyumbani kabla yeye hajaenda. Wengine wanasema ni two term, hata yeye hajakaa hata half term. So mimi naomba nyinyi wakaaji wa Narok tukae na amani, tuendelee tukae na kila mtu, kwa sababu mimi niko na makabila zote, na hiyo makabila zote tunataka kukaa na amani.
Mimi naishi huko juu ya mlima, na hii maji ambayo umetupatia gavana imeturahisishia kazi, kwa sababu tulikuwa tunatoka na mtungi huko juu na tunaenda mpaka mto wa Mara, na tunaenda na mgongo, kwa sababu wengi wetu hatuna punda na hatuna tangi.
Na tunasema ni asante, tumeona mkono wako. Ile kazi imefanyika kaunti ya Narok ilikuwa ni kazi ya ajabu. Na ni miaka ngapi tu? 3. Na tukienda 10. Na sisi kama wakaaji wa Mulot tunasema ni asante sana. Mungu akubariki kwa ile kazi unafanya. Tumeona mkono wako upande wa kuajiri watoto, tumeona unajaribu.